Nini cha kuambia?
Nasema tena kwamba Antonio Nugaz ni mdogo wangu kwa umri, ni mdogo wangu kwa kazi, ni mdogo wangu kwa elimu, lakini pia kwa uzoefu wa kwenye mpira ni mdogo wangu, lakini hata kwa cheo ni mdogo wangu pia, sasa na Hassan Bumbuli, sasa na Dismas Ten. Hawa wote hawa kwenye nafasi yangu mimi nilionayo, mimi ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC. Ndani ya idara ya habari kuna msemaji ambaye pia ni mimi mwenyewe, kuna afisa habari ni mimi mwenyewe, kuna mhamasishaji ni mimi mwenyewe. Sasa ukiangalia hawa watu unaowataja hapa, utaona Nugaz ni msemaji si na mhamasishaji. Na Bumbuli ni afisa habari na mkuu wa idara ya habari. Yaani mimi mmoja sasa ni sawa na wao.
Maanake kwa tafsiri yake Zaka mmoja ni sawa sawa na
Na Bumbuli, Zaka mmoja sawa na Bumbuli sawa na Antonio Nugaz, lakini mchanganye na Dismas Ten ndani yake. Yaani Zaka mmoja ni sawa sawa na Hassan Bumbuli, changanya na Antonio Nugaz na Dismas Ten, kwa sababu nafasi ambayo mimi naikalia hawa wote hawa pamoja ndio wamekuwa wakishughulika nayo, kwa sababu afisa habari na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Yanga ni Hassan Bumbuli, afisa muhamasishaji na msemaji wa Yanga ni Antonio Nugaz.
wanasema rudia tena kidogo.
Hivyo vyote mimi vyangu namiliki pamoja peke yangu, wao wameshirikiana wawili, na wanapokwama Dismas Ten huwa wanakwenda kuwasaidia. Kwa hiyo na Teni mchanganye humo pia. Kwa hiyo Teni, Bumbuli na Nugaz kwa pamoja ni sawa na Zaka mmoja, sio zaka za kazi, zaka peke yake. Ukichanganya na zaka za kazi unaweza ukachanganya na kocha wao humo, ukachanganya na mwenyekiti wa klabu na nani, ndio utapata zaka za kazi au wote kwa jumla.
Ndio lile jambo lenu bado linaendelea au ndio safari imeanza?
Kwa sababu anayeongoza ligi hadi sasa ametuzidi pointi 4 Simba, na bado tuna michezo 6 mkononi. Kwa hiyo michezo 6 ni mingi sana. Wacha tushinde kwanza michezo yetu. Tushinde michezo yetu alafu tuangalie mwisho wa msimu nini kinakuwepo mikononi baada ya kushinda mechi zetu.
Ndio, unajisikiaje leo mme level? Manake Yanga mmekutana nao mechi 27 ya leo. Manake walikuwa wameshinda mechi 9, nyinyi mmeshinda 8, mmeenda sare 8, lakini leo na nyinyi mmeshinda mechi, kwa hiyo mmekuwa 9-9. Labda unajisikiaje rekodi yenu?
Ilikuwa bahati mbaya sana kwanza kutuzidi. Yaani kutuzidi ilikuwa ni kosa kubwa sana na fedheha kubwa sana kwetu sisi. Tunajisikia unyonge sana. Wamekuja Chamazi wakatufunga pale, wakatuvunjia Prince Dube. Ilituuma sana. Tukasema tutaenda kusawazisha kwenye Mapinduzi Cup, wakaturoga. Wakaingia na uchawi wao golini pale, ulikuwa unaona kuna clip moja mtu anakwenda kutoa kidogo golini baada ya kuongea na kipa, tukaona sawa tu tunaweza vipi. Tuliposikia kwamba hii mechi inachezwa tarehe 25, siku ambayo kunakuwa na fainali za mashindano ya Korani, tukasema alhamdulillah. Hii mechi inafanyika katika siku ambayo hawawezi kuroga. Kama wataroga jana yake, kama wangeroga jana, kwa dua zilizopigwa hapa leo, uchawi wote wa jana uliungua. Na kwa siku ya leo walishindwa kwenda kuroga ndani kwa sababu Korani iko nasoma muda wote huko ndani. Kwa hiyo tukawakuta wako wenyewe kama wenyewe walivyozaliwa, bila uchawi bila nini. Matokeo yake ndio kilichowakuta hapo.
Ndio, manake mkicheza kwa uwezo manake mtawafunga mechi zote.
Zote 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 tukicheza kwa uwezo tutawafunga mechi zote kabisa, hata yani kila siku mbele tutakuwa tunawafunga tu. Ni yale mambo ambayo yafanya Zanzibar kwenda kuweka lile kitu golini na kwenda kulitoa baada ya mechi, ndio huwa wanawapatia matokeo wakati mwingine. Lakini tukicheza hivi, kama tukisema tucheze kila siku kwa siku ambayo kunakuwa na mashindano ya Korani yanafanyika katika uwanja wote ule, wataumia kila mwaka.
Zaka, viongozi wa Yanga Afrika wanasema international players wao wana ubora sana kuliko Azam FC. Huku kuna Sapong, huku kuna Prince Dube. Jicho lako lipi hapo?
Kwa maana quality.
Prince Dube ana magoli 12 hadi sasa kama mshambuliaji na assist 6. Katika wale wataja nani ana nusu ya magoli kama hayo? Nusu tu, usichukulie kama nusu ya sita na magoli 12. Nani anayo? Nani ana assist 6 katika hao? Basi jibu mnalo wenyewe. Mimi siwezi kuwajibu. Viongozi wa Yanga ni watu wakubwa sana, ni waheshimiwa. Mimi nikwambia, mimi ni ball boy wa Mirambo Sports Club ya Tabora. Wakati mimi nikiwa ball boy, kocha alikuwa Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti wa Yanga. Kwa hiyo nikisema hivyo nitakuwa namvunjia heshima sana. Kama viongozi wa Yanga wanaozungumzia mmoja wapo ni Mshindo Msolla, mtu ambaye mimi nilikuwa nashangilia Mirambo, yeye akifanya mambo yake kwenye dugout. Leo hii akisema kitu basi na nyamaza kwa sababu na heshima naye tangu nakuwa nikiwa mdogo sana.
Zaka, inaonekana leo kupendezwa na jambo la Simba Sports Club kuwasapoti, kuwapa nguvu nyie kupitia mitandao ya kijamii. Umereact sana Zaka.
Ni dharau kubwa sana. Ni dharau kubwa sana. Ni kama mtu anakuja nyumbani kwako, una mke wako afa anakuambia mnunulie kanga mkeo. Yaani kama hujui kumhudumia mkeo, ni dharau kubwa sana. Simba hawataki kutuambia sisi tushinde mechi zetu. Wao washinde za kwao, sisi wache tushinde mechi zetu. Kwani wao sisi nini ambacho kina, yani wao sisi nini kinauma sana kwa sisi? Sisi tunajua kucheza mechi zetu, tunajua kushinda mechi zetu. Narudia, nimesema mara nyingi leo kwamba klabu moja kwenda kuiambia klabu nyingine ishinde mechi zake ni upangaji matokeo. Na sisi hatutaki hiyo kitu. Hatutaki kabisa kuonekana tunashiriki upangaji matokeo. Na ndio maana niliwaambia pale pale moja kwa moja kwamba hapana, hamtakiwi kutuambia hivyo. Nyinyi fanyeni kazi kwa weledi. Weledi hautaki timu moja ikamwambia timu nyingine ishinde.
Huo ni ushabiki, yani hayo mambo yanabidi afanye na washabiki wa mtaani, sio klabu rasmi. Akaunti ambayo ni verified inakwenda kusema hiyo kitu ni kitu kibaya sana, na niwafundishe namna nadhani kuna haja sasa nikaanza kutoa mafunzo ya namna ya kuwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, ili hizi akaunti zetu rasmi tuache akaunti zetu binafsi za maisha yetu binafsi ambayo unaweza kuposti mkeo pale, lakini akaunti kisha kuwa ya klabu inabidi iseme kitu rasmi cha klabu. Mimi siamini kama uongozi wa Simba uliwatuma watu wa idara ya habari wakaandika kile kitu kwenye akaunti yetu sisi. Huo ni ushabiki wa mtaani sana, ni kitu kibaya sana na ni upangaji matokeo, ni kitu kibaya sana kwa kweli. Hiyo ni hadharani, unafika unasema kwamba hebu wafungeni hao hadharani. Nyuma nyuma huko mnafanya nini? Hebu jifikirie wewe. Kama klabu haina aibu inatoka hadharani na kuiambia klabu nyingine hebu shindeni hii mechi. Je, nyuma ya pazia wanafanyaje? Wanasema anayekumulika mchana usiku anakuunguza, anakuchoma. Sasa huyu anamulika mchana hadharani, anakumulika na tochi. Usiku sana kuunguza huyu. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana kwa kweli, ndio maana nilireact kwa nguvu zote pale, na nadhani wamejifunza na hawatarudia tena.
Neno la mwisho kwa wapenzi wa Azam FC.
Mashabiki wetu tulianza pamoja msimu tukashinda mechi 7 mfululizo, tulikuwa vizuri sana. Baadaye tukapitia kipindi kibaya sana, tulikuwa pamoja, tulifurahi pamoja mwanzoni, tukasikitika pamoja hapa katikati. Timu yetu inaanza kufufuka, bado haijafikia ubora ambao tunaujua Azam FC, lakini inaanza kufufuka. Tuangalie hizi mechi 6 zilizobakia tutakuwa katika nafasi gani, na kama likishindikana jambo letu msimu huu tusikate tamaa, ligi bado ipo, kwa maana kwamba msimu ujao utakuwepo na mashindano yanaendelea kuwepo. Tusipowafurahisha kwa mashindano haya, tuwafurahishe kwa mashindano yajayo. Mpira ndio uko hivyo.
Kila la heri.
Asante sana.
Shukrani sana.